Nafsi ambayo ni wewe, ambao simama katika asi, katika negative side, na kuna nafsi ya pili ambayo simama katika positive side, katika chanya. Wewe kama wewe hapo umegawanyika mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nafsi yako ambayo kuna wewe ambao uko ndani ya wewe ambao unasimama zote katika masuala ya hofu na mashaka. Huenda sitaweza, huenda sitafanya kazi, huenda sitabarikiwa, huenda sitaajiriwa, huenda sitapata pesa ya kodi, huenda naumwa, huenda. Na hiyo nafsi mara nyingi inawaza tu mambo ambayo hayawezekani, inajaa na hofu na inajaa na mashaka. Na kuna nafsi nyingine ambayo wewe ambao uko ndani mwako wewe tena, ambao wewe usimama katika hali ya positive position au positive self, yani uko kwenye chanya, nitaweza tu, nitashinda tu, nitabarikiwa tu, nitafanikiwa tu, na kadhalika na kadhalika. Na siku zote wewe chanya ndio unafanikiwa kuliko wewe negative acid, kwa sababu chanya siku zote inapambana au pambana kwa ajili ya malengo au mafanikio fulani. Sema amina. Unabarikiwa. Kwa hiyo leo tunaugusa jinsi ambavyo unaweza ukafanikiwa kupitia ndoto na maono yako. Ndoto na maono yako. Sasa katika mafanikio, zote katika mafanikio, huwezi ukafanikiwa kama wewe hujasimama kwenye zamu yako kwa ajili ya kufanikiwa. Kinachotakiwa hapa ni wewe usimame kwenye zamu yako kwa ajili ya kufanikiwa. Na hapa wengi hushindwa na wengi huchanganyikiwa kwa sababu hawajui waanzie wapi na hawajui waishie wapi. Hawaelewi wako wapi, hawaelewi wako wanafanya nini. Namba moja, katika kusimamia ndoto na maono yako, lazima kwanza ujitambue. Sema nijitambue. Usipojitambua hauwezi ukafanikiwa. Jambo la kwanza katika mafanikio, ujitambue, ujue ni nani na uko wapi. Hapo ni mambo muhimu sana. Wewe ni nani na uko wapi? Kama hujui wewe ni nani na uko sehemu gani, uko wapi, hutaweza kufanikiwa. Kwa ground ya kwanza ni kujinote. Katika wewe nani, ni vizuri utambue wewe nani. Itabeba mambo mengi sana. Mimi nani, umri wangu na umri gani? Haleluya. Je, nimesoma au sina elimu? Je, niko salama? Viungo vyote, mikono, miguu, akili, ufahamu wangu, nafanya kazi sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika kujitambue nani, ni vema kujioji mwenyewe. Je, niko tofauti na wengine au sawa na wengine? Niko tofauti na waliobarikiwa hao au niko sawa na hao waliobarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, niko wapi? Niko wapi? Where am I standing? Ni vizuri sana ujue hilo, kwamba usipojua uko wapi huwezi ukafanikiwa. Kuna watu ambao maisha yao yote wanajua nyumbani, kwa sababu wanakula mkate na blue band, wanaishi wako nini nyumbani. Ni vema utambue niko wapi, na hapo nilipo nitawezaje kuanza mafanikio. Namba tatu, ujue katika mafanikio yako hapa hamna cha mjomba, hamna cha baba, hamna cha mama. Mafanikio hutokana na self, wewe peke yako, wewe mwenyewe. Mtu ambaye unaweza ukafishwa eti fulani kufanikisha, hapana. Wote waliofanikiwa walianza kupambana wao wenyewe. Sema amina. Sema amina. Kama unabarikiwa mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mapambano yako ya mafanikio ni wewe mwenyewe. Haijalishi uko kwenye familia yenye uwezo, haijalishi uko familia ambayo ina uwezo, bado uwezo wa familia yako haitakuwezesha wewe kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikwambie, familia yako kutokuwa na uwezo pia sio solution. Solution kwamba wewe umesimamaje kwa ajili ya mafanikio yako. Kwa nini?
Kwa sababu jambo ambalo linatumika hapa kubwa sana, namba moja ni mawazo yako. Sema mawazo yangu. Mawazo yako na akili yako ndio kuwezesha wewe kufika katika mafanikio. Sasa hapa matatizo kidogo. Watu wengi ambao wamekaa katika maisha ya tegemezi au hali ya tegemezi hawafanikiwi. Hawafanikiwi. Kwa sababu mtu ambaye ni tegemezi utatumia akili yako, utatumia akili ya mwingine ili uweze kusonga mbele. Na watu wote ambao wamekuwa wakipiga mark time ni watu ambao hawatumii akili au ufahamu wao. Hawatumii akili au ufahamu wao. Wao ni tegemezi, anategemea mwingine. Haujawahi kuona tatizo linakutokea, unaenda mpaka uende uombe ushauri kwa rafiki yako. Ni kweli au uongo? Lazima uende saluni kwa shoga umwambie, na atakachosema ndio unakibeba. Kweli au uongo? Na siku zote hiyo kamwe au ukafanikiwa. Kwa nini hauwezi kufanikiwa? Kwa sababu wewe ni uzao wa mawazo yako. Wewe ni uzao wa nini? Wa mawazo yako. Emerson alishawahi kuongea maneno haya, huyu mwanafilosofia na saikolojia, akasema, a man is but a product of his own thought. Mtu ni uzao wa mawazo yake mwenyewe. What he thinks he becomes. Anachokiwaza ndivyo anavyofanya nini? Anavyokuwa. Mungu amekuumba katika mfumo mzuri sana, kwamba wewe ni uzao wa mawazo yako. Alichokifanya Mungu, alikupa mawazo, sema mawazo, akakupa akili ili wewe uweze kuwa uzao wa mafanikio kwenye maisha yako. Tutaenda kwa haraka haraka baadhi ya hatua ambazo ni muhimu sana kwako kabla sijaingia kwa maombi kwa ajili yako siku ya leo. Sababu leo nimebeba maombi kwa ajili ya mtu mmoja. Sema amina. Wangapi wako tayari kubarikiwa siku ya leo? Tutaenda hatua kwa hatua ya maono na mafanikio. Hatua namba moja, huwezi ukapata maono na mafanikio kama umekaa katika eneo tegemezi. Haleluya. Yaani unapata mkate wa bure, unapata chai wa bure, unapata kitanda cha kulala bure, unaamka asubuhi unakuta mambo yameshaandaliwa kwako, hauwezi ukafanikiwa. Hauwezi kufanya nini? Ili ufanikiwe, hatua ya namba moja, ujue kusimama wewe kwenye zamu yako. Sema zamu yangu. Sema zamu yangu. Kama haujui kusimama wewe kwenye zamu yako, hauwezi ukafanikiwa. Nataka nikuonye kidogo. Somo la leo litaleta kidogo, litagusa mtu mmoja kidogo. Huenda utaona inagusa wewe, lakini mwisho safari ufunguliwe. Sema amina. Katika watu wote wenye ndoto na maono waliofanikiwa, hawakukaa katika maisha dependent, I mean ya tegemezi. Walitoka ili wa struggle. Walitoka ili wafanye nini? Wa struggle. Ndio maana Mungu anapohitaji kuleta mafanikio kwako, haleti mafanikio kwa sababu nakaa nyumbani kwa baba na mama, nakaa kwa mjomba. No, analeta mafanikio kwa sababu uko tayari wewe kupata mafanikio yako. Once you are ready, kama uko tayari, then mibaraka yako itakuja kwako. Maono ya kwako hatafanya kazi kama haupo katika eneo la maono. Amina. Ufunuo kwako hautafanya kazi kama hauko katika eneo la ufunuo. Ndoto hazitafanya kazi kama haupo eneo la nini? La ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mpungie Yesu kama unabarikiwa. Haleluya. Kwa hiyo hatua ya kwanza, ili mafanikio yaonekane kwako, lazima ujue kama wewe, kama nini? Kama wewe usimame kwa zamu yako na usimame katika eneo lako. Bwana Yesu asifiwe. Sema nisimame zamu yangu. Sema nisimame kwa zamu yangu. Kitabu cha Mwanzo, Agano la Kale, Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza. Ilikuwa ni wakati ambapo Mungu alihitaji amwezeshe Abraham, amtoe Abraham ili Abraham aende kwa ajili ya malengo na mafanikio, maono na ndoto ambazo Mungu alikuwa ameweka kwa ajili yake. Ule mstari wa kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo 12, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa nini Mungu alimtoa Abraham atoke kwao? Kwa sababu kwao Abraham alikuwa anaishi maisha ya kikwao. Alikuwa yuko katika maisha tegemezi. Alikuwa na wazazi, alikuwa na ndugu, Alikuwa na jamaa. Na mara nyingi wengi sponsor kwa sababu mazingira nayo. Ili ufanikiwe lazima kwanza uoji mazingira unaoishi. Je, mazingira unaoishi naweza kujiwezesha au ni mimi ni mtu wa kuwezeshwa? Najua itakuwa kidogo, lakini lazima ubarikiwe kwa hilo. Haleluya. Kwamba mazingira unaoishi ni mtu wa kuwezeshwa au ni mtu wa kujiweza mwenyewe. Kwa nini Mungu akamtoa Abraham? Kwa sababu alitaka Abraham ajiwezeshe. Sema amina. Asiwe tegemezi, asiwe tegemezi. Kule katika Uru ya Kaldayo kulikuwa kuna mambo ambayo alikuwa anamweka Abraham awe tegemezi. Kwanza kulikuwa kuna miungu ya kwao, ambao miungu ya kwao ingemzuia Abraham asijiconnect na Mungu aliyekuwa anamtuma. Mara nyingi kwa tegemezi utagundua kuna baadhi ya mambo yatakuzuia kuleta mafanikio au kushawishi kuleta mafanikio kwako mwenyewe, kwa sababu utakuwa kwenye limitation. Wakati ungetaka kufanya hiki, kwa kuwa uko tegemezi, utafuata sheria na kanuni za kuwa tegemezi. Na Mungu ili aweze kumtumia Abraham, alimwambia Abraham, ili maono yako yafanyike vizuri, ndoto yako itimie ambayo ninakuletea kwako, lazima utoke huko ili uende katika eneo ambapo nitakuweka kwa ajili yako. Na moja siku ya leo, jenga ndani mwako kwamba Mungu, sasa ni wakati wangu wa kufanikiwa. Ninatoka hapa nilipo ili niende kwenye mafanikio yangu ambayo umenipangia. Ili uweze kubarikiwa, lazima utoke kwenye eneo ambapo upo. Kuna baadhi ya maeneo ambapo ukiishi hautafanikiwa kwa sababu hali uliyoko pale mtaani inakuzuia usifanikiwe. Haleluya. Inakuzuia usifanikiwe. Na ili ufanikiwe lazima uangalie eneo ulipo kwamba je, hapa nilipo mazingira yake yakoje? Je, naweza nikafanikiwa? Naweza nikabarikiwa? Naweza nikafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Usipoona njia yoyote katika mafanikio kwenye mazingira uliopo, then hayo mazingira hayafai kwa ajili ya mafanikio yako. Haleluya. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Hatua nyingine ambayo ni muhimu sana katika mafanikio yako kwenye ndoto pamoja na maono ulionayo ni kwamba, nimeshasema ujitambue, lakini katika kujitambua kwako lazima ujigawe katika mfumo ambao nitakuletea. Mfumo namba 1, uwe mtu makini sana wa habari. Mtu makini sana wa nini? Wa habari. Kila habari unayopata chambua. Usiwe mtu wa kupokea kila aina ya habari. Haleluya. Kama wewe umesimamia maono ya maendeleo na mafanikio yako, then jenga hoja ya kila habari unayopata iwe inasimama na ndoto ulionayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitakachokuletea mafanikio ni ndoto na maono yako, sio ya maono ya mtu mwingine. Watu wengine wako tayari kupata habari za maono na ndoto za watu wengine, alafu ashikilie ili waishi nayo. Hapana, kataa. Ili ufanikiwe, beba maono na ndoto ulionayo. Na kama kuna habari yote, habari ambayo utaibeba ufanikiwe nayo ni habari ambayo inalenga kwenye maono na mafanikio yako. Kwa hiyo chunguza habari ambazo zinaendana na maono nini na mafanikio yako, ndio yabebe kwenye maisha yako. Mfano, kama unafanya biashara au unataka kufanya biashara, unataka kufanya biashara ya nyanya au biashara fulani, kumbuka kwamba atakubariki yako ni habari ambayo itakuwezesha wewe kwenye biashara yako kufanikiwa. Sema amina. Kama unabarikiwa, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Namba 2, uwe mtu kufanya uamuzi. Uwe mtu wa kufanya uamuzi mwenyewe. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu sio watu wa kufanya uamuzi. Kweli uongo? Inapotokea jambo kwako, hauna kifua cha kukibeba, unakimbia kwenda kwa rafiki yako ili umwambie, na atakachokushauri unabeba ndio uamuzi wako kuchukua. Hapana. Watu wote ambao wanategemea wengine kwa ajili ya uamuzi hawafanikiwi. Hawafanikiwi. Hawana historia ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi ili ufanikiwe, jitahidi sana kuwa mtu wa kubeba uamuzi, kuchukua uamuzi. Usiwe tegemezi kwa ajili ya uamuzi wa mtu mwingine kwenye maisha na maendeleo. Haleluya. Kuna watu ambao kabla hajafanya kitu lazima aende kwa rafiki yake amwambie hivi, sasa hivi naweza nifanye hivi, eti unaonaje? Si nifanye. Haleluya. Haleluya. Watu kama hao ni waoga wa kujaribu, kwa sababu Anategemea uamuzi wa mtu mwingine. Mtu ambaye anaweza kuchukua uamuzi mwenyewe yuko willing kujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuchukua uamuzi kuna mambo ambayo nitakuletea kwako uzingatie katika vipengele vifuatavyo. Namba moja, unapochukua uamuzi angalia muda. Sema muda. Sema muda. Sema wakati. Muda na wakati ni muhimu sana katika uamuzi wako unaochukua. Kuna watu wengi unakuta anachukua uamuzi, lakini uamuzi anaochukua angalii muda na nini na wakati. Siku zote muda haukusubiri na wakati haukusubiri. Sasa kwenye muda lazima uwe specific. Ninachukua uamuzi huu kwa muda gani? Na ni muda gani kuchukua sana katika mafanikio yako. Ninaanza kuchukua uamuzi leo, ni muda gani? Kwa sababu muda hautakusubiri wewe. Muda hautakusubiri wewe. Ili ufanikiwe vizuri, cheza na muda wako katika kila uamuzi unaochukua. Kila uamuzi unaochukua. Namba mbili, ni wakati gani uliochukua uamuzi? Ni vizuri uelewe ni wakati gani ambao umechukua nini? Uamuzi. Na katika kucheza na muda na wakati, jaribu kuondoa adui mkubwa sana ambaye ni adui wa maendeleo, adui wa mafanikio yako, adui wa maamuzi. Siku zote anaitwa hofu. Sema hofu. Huyo ni adui mkubwa sana wa maamuzi. Kama wewe ni mtu wa kuchukua maamuzi na unazingatia vipengele vyote, lakini umemkaribisha huyu wa maamuzi ambaye anaitwa hofu, hutafanikiwa. Hutafanikiwa. Inapofikia wakati wa kufanya jambo katika uamuzi wako, utakuwa na hofu. Ukishakuwa na hofu, utaogopa. Ukishaogopa, hautaweza kufanikiwa, kwa sababu malengo yako hayatatimia ndani ya utaratibu wa nini? Wa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ufanikiwe katika uamuzi wako, hakikisha unaondoa hofu kwenye maisha yako. Wote waliojaribu, wote waliofanikiwa, waliondoa hofu. They were ready. Walikuwa tayari kuface maisha yao, waliondoa hofu. Walikuwa tayari kuface maisha yao kwa kuondoa hofu. Umekaa kijijini, nasema nataka nifanikiwe, sasa labda niende nifanikiwe. Unakuwa na hofu kwa sababu unasema, nitaendaje Dar es Salaam? Nitaendaje Arusha? Sijawahi kwenda huko. Nitaanzaje kuishi? Hayo ndio masuala ambayo watu wanakuwa nayo yanayowazuia katika mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa na hofu, hivi mimi hapa nitaweza kweli mwenyewe? Nitaweza kufanikiwa? Nitawezaje kweli kujenga? Nitawezaje kweli kufanikiwa na mimi ninunue kiwanja? Nitawezaje? Unapokuwa na hofu unashindwa kujaribu, kwa sababu wote waliofanikiwa ni watu waliojaribu bila uoga. Haleluya. Haijalishi walifeli mara ngapi, lakini waliendelea kujaribu kwa sababu hawakuwa hofu, na hatimaye wakafanya nini? Wakafanikiwa. Sema amina. Sema amina. Unabarikiwa? Kama unabarikiwa, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Na nyingine ya kwa haraka haraka ni kuhakikisha kwamba katika uamuzi wako hakikisha unaangalia njia ya kupitia. Haleluya. Unaangalia njia ya kufanya nini? Ya kupitia. Mara nyingi wengi katika uamuzi wakwama kwenye njia panda. Ya nini? Njia panda. Kwa sababu wanapofikia kuamua, nataka nianze hiki, nataka nifanye hiki, kwenye njia panda na kwama, anasema sasa nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi? Na katika kuanzia wapi, wanaanza kuangalia wanaowazunguka. Usiangalie wanaokuzunguka katika uamuzi unaofanya. Wote ukiangalia wanaokuzunguka utaanza kufail, kwa sababu kuna mambo yatajitokeza. Utaanza kuangalia dignity, utaanza kuangalia wewe ulivyo kama wewe. Hivi mimi naweza nikauza nyanya kweli? Hivi mimi kweli mtaani wataniona nauza karanga, watanionaje? Kwa sababu ya kuangalia mazingira yanayokuzunguka utashindwa kumanage kuchukua uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote njia sahihi ndio kuwezesha kufanikiwa. Njia sahihi ndio kuwezesha kufanikiwa. Yeremia mstari wa 16, Agano la Kale. Yeremia 6 ule mstari wa 16. Kitabu cha Agano la Kale. Biblia inasema hivi. Yeremia 6 ule mstari wa 16. Naomba mniwekee kwenye screen, mnachelewa.
Inasema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito za zamani, hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Kuna tatizo katika njia. Siku zote katika barabara njia, wengi wanapata hofu kwa sababu wanawaza maisha yao na historia. I want to warn you, nataka nikuonye. Katika hatua ya mafanikio, usiwe mtu wa kuangalia historia. Hallelujah. Oh, kwa uzao wetu hatubarikiwi. Oh, kwenye historia yetu hamna anayefanikiwa duka. Oh, kwenye historia yetu baba alijaribu biashara ikashindikana. Oh, dada yangu pia alijaribu akashindwa. Oh, dada yangu aliolewa ndoa yake ikavunjika. Oh, usiangalie njia uliyoipitia zamani. Wote wanaofanikiwa au waliofanikiwa au walikuwa kwenye process ya kufanikiwa, watakaofanikiwa hawaangalii mapito walipoanguka, wanaangalia njia ya kwenda mbele. Hata kama walianguka, wanasimama na kusonga nini? Na kusonga mbele. Hallelujah. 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 Usiwe mtu beba historia ya mapito ulipo. Hapana. Focus. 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 Mwanajeshi mzuri alii na kuacha silaha yake na kupiga kelele na kukimbia kwa sababu mtu wa nyuma yake au mbele yake amepigwa risasi. Yeye anafuata amri. Amri ni kwamba nisonge wapi? Mbele. Na atasonga wapi? Mbele. Hata kama damu ya mwisho itamwagika, atasonga mbele. Wewe ni mpiganaji wa maisha. Amri yako ni kusonga mbele katika njia ya mafanikio. Hata kama ni jana ulichoka, wewe songa mbele. Hata kama juzi ulichoka, wewe songa mbele. Hata kama juzi uliumia, wewe songa mbele. Songa mbele, songa mbele. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Kama unabarikiwa, mwambie jirani yako, mwambie jirani, achana na mimi. Usione nimekaa pembeni mwako. Kuna jambo naanza kupokea. Ninatoka pale nilipokuwepo. Ninapiga hatua nyingine. Ninasonga hatua nyingine. Hallelujah. Katika kufanya uamuzi sasa tunaingia kwenye umuhimu sana. Sema eneo muhimu. Katika kufanya, baada ya kufanya uamuzi, jenga wazo. Jenga nini? Jenga wazo katika uamuzi ulioamua. Utasema nabii, si ningejenga wazo kwanza nifanye uamuzi? No. Nasema tena big no. Uamuzi lazima ufanye kwanza. Mimi nataka nitoke hapa nibarikiwe. Nataka nitoke hapa nijenge. Huo ni uamuzi. Hallelujah. Hallelujah. Sasa ni wakati wangu. Ngoja nikwambie, wewe mama na baba ulio hapa, haukuingia kwenye ndoa yako bila uamuzi. Na kama uliingia bila uamuzi, basi pole, maana hiyo ndoa yako haitasimama. Hallelujah. Hallelujah. Wewe na uamuzi, na uamuzi wako ndio inaofungua mlango kwa ajili ya mambo yote. Mimi nataka niwe engineer, nataka niwe doctor, mimi nataka niwe mfanyabiashara, mimi nataka. Unapo uamuzi unaoamua wewe kwamba nataka niwe kitu fulani, uamuzi wako ndio utafungua njia kwa ajili ya mafanikio yako. Amina. Na katika uamuzi wako sasa unajenga wazo, unasema najenga wazo. Siku zote usijenge wazo nje ya uamuzi. Wengi wanapenda kujenga wazo alafu ndio waje waamue. Please usifanye hivyo. Usifanye such a mistake kwenye maisha yako. Baada ya kujenga uamuzi, sasa tulia ujenge wazo. Tulia ujenge nini? Ujenge wazo. Sasa ni wakati wako utulie ujenge nini? Wazo. Kwa nini? Kwa sababu wazo ndio engine ya mambo yako yote. Ukiona mtu amejenga, nguvu ya wazo. Ukiona mtu amefeli, nguvu ya wazo. Ukiona mtu amejinyonga, nguvu ya wazo. Ukiona mtu amefanikiwa, nguvu ya wazo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazo ndio engineer, ndio engine ya maisha yako. Kama huna wazo, you are a failure. Kama huna wazo, wewe sio kitu tena. Kwa sababu wazo ndio engine ya maisha yako. Katika wazo, kwa nguvu ya wazo, mtu hujenga na kubomoa maisha yake. Wazo hujenga na kufanya nini?
Na kubomoa maisha yake. Kwa nguvu ya wazo mtu hujitengenezea kushinda au kushindwa. Kwa nguvu ya nini? Kwa nguvu ya wazo. Kwa nguvu ya wazo mtu hujiletea furaha au huzuni. Haleluya. Na kwa nguvu ya wazo mtu hujiumbia utajiri au maskini. Sema naibu, naongeaje kwamba kwa nguvu ya wazo najiletea furaha au huzuni? Ngoja nikusaidie kidogo. Mawazo yako ndio yanayoleta maisha yako kwenye ulipo na dunia ulipo. Ngoja nikwambie, katika mfumo huu kila mtu ana ulimwengu wake na dunia yake. Dunia ulioko wewe sio dunia aliyoko mwingine yule ambaye amejenga. Amina. Dunia aliyoko yeye ni kulala kwenye nyumba yake aliyojenga apumzike. Dunia ulioko wewe unayedaiwa sio dunia aliyoko nayo mwenzako ambaye adaiwi. Haleluya. Kwa hiyo unasema nabii, kwa nini unasema kwamba naweza kujenga furaha au huzuni kwa nguvu? Okay, imagine. Imagine sasa hivi umepata shida. Labda nifanye kitu ambacho ni open kwa watu wote. Mpaka ulimwengu uishi mpaka hapo ulipo umeshakuwa na marafiki, si ndio? Na katika marafiki ulionao kuna wengine walikuacha au uliwaacha. Amina. Imagine umeachwa na rafiki. Tuongee vizuri, utasikia hamu ya kula? Halo, darasa lichangamke. Utasikia hamu ya kula? Utasikia hamu kufanya chochote? Kwa nini? Halo? Umeachwa na nani? Unakuta hata rafiki yako anakufuata mwingine au washauri wako, wapambe wako wanakuambia, jamani si ule hata matunda kidogo. Unasema haipiti. Kwa nini haipiti wakati koni lile la kwako ulikuwa unakula nayo maharage na ugali juzi? Koni lile la kwako ambao ulikuwa unakula nayo makande. Lakini sasa wanakuambia kitu kitamu kizuri kwamba ule hata matunda matamu, lakini hakipiti, sasa kimeziba. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya wazo. Ulipowaza, wazo lako limeenda kufunga koo. Halo? Limeenda kufunga nini? Koo. Kwa hiyo unaona nguvu ya wazo ilivyo muhimu sana kwako. Kwamba wazo badilisha futa maisha yako. Futa yote maisha yako. Mtu aliyefiwa ukimfuata, aliyefiwa na mtu anayempenda ukimfuata utamhurumia, kwa sababu nguvu ya wazo ya kufiwa imemvuruga. Kama ni mwanamume anyoe hata ndevu tena, nywele arekebishi tena, nguo amevaa ya juzi imechakaa, inatoa harufu, mpaka unamwambia usibadilishe nguo, anasema sijisikii. Kwa sababu kuna nguvu ya wazo ambayo imebeba na kupenetrate ikapenya, ikavuruga system yake yote. Watu wote waliofanikiwa ni watu waliolinda mawazo walionayo. Hawakupenda ivurugwe. Ili ufanikiwe, linda mawazo. Wazo. Ujiumbia utajiri au nini? Au maskini. Kwa nguvu ya wazo. Sina muda, ningependa niingie hapo zaidi, lakini kwa nguvu ya wazo mtu hujiumbia utajiri au nini? Au maskini. Kwa nguvu ya wazo. Ndio nguvu kubwa kuliko zote duniani. Nguvu ambayo binadamu amepewa bure na nani? Na Mungu. Sema amina. Sema amina. Pigie Yesu makofi kama unabarikiwa. Baada ya kujenga wazo, hatua nyingine haraka haraka, usikurupuke na wala usiige kukopi na kufanya nini? Usio mtu wa kukurupuka. Ukishajenga wazo, tulia na wazo ulionayo, usikurupuke. Alafu ige. Kuna watu ambao wanaishi maisha ya kuiga, kukopi na kufanya nini? Kupesti. Mwenzako amenunua nguo juzi kwenye mtumba, na wewe pia unataka kukimbia ununue. Hasa kina mama na shida ya kushindana mtaani. Usishindane kwenye vitu ambavyo havina msingi. Usikopi na kupesti. Nataka nikwambie katika mafanikio hapa kuna mambo mengi sana. Kwenye wanaosomea uchumi mtakubaliana na mimi kwamba baadhi ya mambo yatakuuma, lakini ndio kubaliana nayo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Usikurupuke kufanya jambo. Fikiria, kaa chini, tulia. Je, ninachokifanya kitaniletea faida gani? Is it important right now? Je, ni muda wake kufanya au sio muda wake? Hallelujah.
Wakati ambapo ulikuwa una pesa, ulikuwa una shida na hamu ya soda, ulikuwa una hamu ya pilau, lakini ilipoingia tu hiyo 40,000 ndani ya mikono yako, unasikia tu kiu ya soda, mara utulii, unawaza tu sijui niende sokoni nikanunue vitu viungo vya pilau, mara una jiko ndako. No, no, wait, before that, kabla hapo si ulikuwa unaishi? Hello? Kabla hapo si ulikuwa unaishi? Sasa imetokea hapo unaanza kusikia harufu ya viungo vya pilau kwenye pua. Ni kwa sababu kuna kitu kinakuja kwako, kinavuruga utaratibu wako. Kwa hiyo lazima utulie, usikurupuke kufanya jambo. Haleluya. Na usiige kwa kuwa jirani anakula pilau na wewe unataka kule pilau. No, pilau inaweza ikasubiri. Kala vitu siku hiyo umetengeneza kachumbari na ugali wako, lakini ukapata hela ya kesho ya kutengeneza mtaji wako. Aya, ya. Haleluya. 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 Ndio maana watu wengi wanasema matajiri ni mabairi. Sio mabairi. Nikusaidie leo. Hawakurupuki na jambo. Hawakuna nini? Maskini anayekurupuka na jambo. Fanya utafiti uone. Tajiri mwenye pesa zake anaingia kwenye hoteli fulani au baa fulani. Maskini ambaye alikuwa na hela yake kidogo ya kuhesabu, mheshimiwa mkubwa, karibu, karibu mheshimiwa, mheshimiwa nikununulie soda gani? Naongea ukweli wangu. Tajiri hajatoa hata hela yake, wewe ambaye unakurupuka ndio umeenda kutoa ya kwako. Usikurupuke. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake wanasema kwamba ni mabairi. No, sio kwamba ni mabairi, hawakurupuki. Wanafikiria wanachokifanya kilete matunda na mafanikio. Wanachokifanya kizae matunda na nini? Na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nyingine haraka haraka, fanya uamuzi. Fanya nini? Hapa ni muhimu sana sasa. Fanya nini? Kwenye uamuzi ni muhimu sana. Nilishaiongelea lakini nitaigusa tena kwa sababu kwenye kipengele hapa. Usipofanya uamuzi, ndugu yangu, umekwama. Uwe mtu ambaye uko steady katika uamuzi unaofanya. Haleluya. Haleluya. Kwa kuwa nilishaiongea nitaiachia hapo, lakini angalia sana kwa uamuzi unaofanya nini? Unaofanya. Baada ya kumaliza uamuzi, sasa ingia kwenye mpango kazi. Sema mpango kazi. Sema mpango kazi. Kaa draft mipango yako. Sasa nataka nianze hiki, nianzie wapi, nifanye nini? Nianzie wapi, nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka mipango kazi. Weka mipango kazi. Ni muhimu sana. Sasa katika mipango kazi na kuonya, namba 1, acha kuweka mkazo kwenye mapungufu. Kuna watu ambao wanabeba mikazo kwenye mapungufu yao. Katika mafanikio yako usiangalie mapungufu yako. A good administrator ni yule ambaye mapungufu yake. Amina. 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 Wewe haukujiumba mlemavu, lakini Mungu aliruhusu katika uumbaji wake ukawa mlemavu. Usio unasimama kila wakati, unajua katika ulemavu wangu huu, ule, no, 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 hutafanikiwa. Usichukue advantages kama matatizo ulionayo ukayachukua kama kipaumbele kwa udhaifu ulioko kwako. Usiutumie katika mambo yako ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanamke tu, wewe ni mwanamke, mimi si nani tu. No, usitumie udhaifu wako katika kutafuta mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi na watoto ndio nategemea na watoto wawili nyumbani. Watoto wawili nyumbani, wengine wana watoto 10 wamekuwa mabilionea. Wengine watoto 6 wamekuwa matajiri. Wewe kuwa na mtoto mmoja imekuwa ni maneno. Hallelujah. Hallelujah. Usijaribu kutumia principle hiyo katika mafanikio yako. Always yatupilie mbali, yatupilie mbali. Kuna watu ambao wana mguu mmoja lakini wametengeneza mabilioni ya dunia leo. Kwa naona mmoja kwenye mtandao ana mkono mmoja lakini amefyatua matofali. Mwingine ana mguu mmoja lakini amefanya anaziba ni tairi ya gari. Kwa hiyo kuwa mlemavu au kuwa na kasoro fulani isiwe solution. Isiwe solution.
Haleluya. Kuna mmoja alikuwa anasukuma kijana mmoja mdogo, wakisema ni mlemavu, sawa, lakini ana mikono, nadhani alikuwa na tatizo kwenye miguu. Anayemsukuma ni kijana ambaye ana nguvu sana na kifua na ana uwezo tu mzuri. Nikawauliza, nikamwambia kijana, wewe huyu ni nani wako? Huyu ni mdogo wangu. Nikamwambia ha, ana mikono mwili ndio. Akasema wewe una kasoda? Sema hapana. Nikamwambia sasa hapo umesababisha mwe wa walemavu wangapi? Walemavu wawili barabarani, kwa sababu wewe ambaye uko salama na wewe unampeleka mlemavu, kwa na wewe pia umekuwa mlemavu kwa sababu hufanyi chochote. Umeniambia unaamka naye asubuhi mpaka jioni, kwa na wewe ufanye nini? Je, ungeweza kuchukua chochote? Uchukue matofali ufyatue. Haleluya. Haleluya. Au utengeneze kamgawa kwako. Mbona kwenye kijana anapita pale na mabirika yake akawa, unaona, nikamwambia unaona huyu ana mabirika yake akawa anatenda kitu anaingiza. Je, usingeona faida kubwa? Pembeni ana mikono yake, yeye akusaidia kukata chochote pale, kama ni nini anatengeneza. Wewe ambaye una mikono yako mwili na miguu unazunguka unarekebisha vitu, mngezalisha nini? Kitu. Haleluya. Ili ufanikiwe usitumie udhaifu wako, hautafika kwenye malengo. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Mpigie tena Yesu makofi na vigelegele. Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanabarikiwa? Sasa mwisho kinachofuata sasa, chukua hatua. Sema chukua hatua. Chukua nini? Chukua nini? Hatua. Chukua hatua. Katika level sasa unachukua nini? Hatua. Chukua hatua. Unachukua hatua. Hatua unayochukua, kumbuka, ndio chanzo cha mafanikio yako yote. Ndio chanzo cha mafanikio yako yote. Kwa hiyo kinachofuata, chukua hatua. Unachukua hatua kwa kile ambacho unataka kukifanya. Unachukua hatua sasa. Unaenda, kama ni biashara yako unafungua. Kama ni mgahawa wako unafungua. Kama ni una vyakula vyako au ni nini unatembeza sasa. Au kama ni ulichonacho sasa unaanza kufanya sasa. Unachukua nini? Haleluya. Unachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuchukua hatua sasa, umeshaanza kuchukua nini? Sasa hapa ndio wengi wanafeli. Umechukua hatua sasa, umenunua ndizi, umenunua nini, unatembeza barabarani, labda matunda, unatembeza barabarani, anaona hapo ndio mwisho wa nini? Wa reli, mwisho wa dunia. Kwa sababu sasa anauza ndizi, mambo yake yameishia. Kwa hiyo anaamka asubuhi, anaenda anatembeza nini? Anarudi na jioni, kesho anaamka tena. Amefungua kamgawa kake pale, anaamka asubuhi, wali pilau, wali pilau marage, wali pilau marage, wali pilau marage. Anaendelea vile vile. Hata wateja wako watachoka, tumbo zitaota wali pilau nini? Baadaye unaanza kusema kwamba wateja wangu wanapotea. Hapana, wewe ndio umekuwa dormant, umetulia tu unachofanya. Ukishachukua uamuzi, kinachofuata sasa ni hili, ni kuwa mtu wa kufikiri. Mtu wa nini? Great thinkers ndio waliofanya. Hallelujah. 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 Sio wote, ndio maana wote walioanza mambo wamefeli. Ni kweli uongo? Kama watu biashara walioanza watu duniani zote zingematerialize, leo dunia ingekuwa imefika wapi kwenye biashara? Lakini wote walioanza wamefika wamefanya nini? Kwa sababu hawatofanya nini? Wa relax na yale walipofika, pale walipofika. Ndio maana hata ndoa, nauliza, naonya, hata ndoa. Wewe umeenda tu kwenye ndoa kama fashion fulani. Ukaingia kwenye ndoa alafu una ufikiri, ndoa yako inavunjika. Inafanya nini? Inavunjika. Ndio maana wanakuja nyumba ndogo ambao wana akili kuliko nyinyi. Niwaambie ukweli. Wana akili kuliko nini? Wao ni watu wafanya nini? Wafanya nini? Wanaofanikiwa siku zote watu wakufikiri.
wewe unaishi maisha ya kukaa tu dormant, ufikiri, you are gone. Ndio maana walioanzishiwa biashara na mjomba na shangazi si na nani, wakapewa biashara hiyo duka, anakaa anaanza kufurahi kusikia kwanza biashara yake ya duka. Je, umuone baada ya mwaka mzima hamna kitu. Kwa nini? Sio mtu afanye nini? Halo, mbona muongee kwa nguvu eneo hilo? Sio mtu afanye nini? Mbona sikii sauti? Wafanye nini? Wafanye nini? Hallelujah. Sasa lazima mtu wa kufikiri, be a thinker. Be a what? A thinker. Uwe mtu wa kufanya nini? Wa kufikiri. Msomi mmoja alisema, thinkers are leapers. Thinkers are what? Are leapers. Kufikiri ndiyo kunakosaidia kuzalisha mawazo. Hallelujah. Hallelujah. Kama wewe ni mtu ambapo upo tu fikiri, hutafanikiwa. Lazima kwenye biashara yako ya chakula uwe mtu wa kufikiri, usilale. Fikiri kesho niamkeje kwenye ile biashara. Hallelujah. Jana niliwekaweka kwenye mkate, niliwawekea hiki kidogo, niliwatengenezea na mayai kidogo, kesho nifanye nini? Nicheje mboga ya kesho? Hallelujah. Wateja wakija wanasema, mama babu, mbona leo ladha ni tofauti? Haya, haya, haya. Kesho anakuja tena kwa sababu wewe ni mtu wa kufikiri. Hallelujah. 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 Maneno lugha yako, kama unajua mtu wa kufikiri, unaitumia vizuri, inafungua malango hata kwenye biashara yako. Amina. Mtu amekuja tu, wakina mama wengi najua mna biashara ya mgahawa hapa. Mteja ameni, niongezee mchuzi. Imeisha. Si hivyo hivyo. Hello. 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 Uwe mtu wa kufanya nini? Kufikiri kwako jaribu ku overcome, ku overpower. Fikira zako zi overpower fikira za wengine. Kama akili yako, akili wengine unawaza hiki, wewe waza zaidi. Wengine wanawaza kile, waza zaidi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta mtu anaingia mtaani tu ni mwenyeji hajulikani, kesho kutwa yeye anajulikana. Ni kweli uongo? Kwa sababu ni mtu afanya nini? Anafanya mambo ambayo ni extraordinary. Hello. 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 Unabarikiwa? Pigia Yesu makofi kama unabarikiwa. Na nukuu kutoka kwenye kitabu cha Kennedy Mlay, mwanzo wa kunukuu, anasema kimsingi yote makuu na ugunduzi wa mambo mengi makuu unayoyaona leo ni matunda ya watu wachache waliothubutu kufikiri. Mwisho wa kunukuu. Hallelujah. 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 Sikia. Ukichukua hatua ya kufikiri kila uamuzi unaofanya, utashangaa mwisho wa safari unafanikiwa. Unafanya nini? Toa maelezo ya Bill Gates. Kuna wakati ambapo mama yake alimuita. Mama yake akimuita, okay, mambo ya familia, hakuitika. Mzazi wa leo lazima angechukua fimbo angemtwanga sawa sawa. Lakini baadaye mama yake alipotaka kujua kwa nini, akamwambia, ma, nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nafikiri. Kwa hiyo nikaona nisipate interference katika fikira zangu. Anachokifanya adui kikubwa sana ni kucheza na fikira zako. Shetani anapokuja kwako anacheza na fikira zako. Anacheza na fikira zako. Anataka kwanza ajue your mind, ajue your mindset. Alafu akuletee mengine katika fikira zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akuletee mengine katika fikira. Usikubali ajue acheze na fikira zako. Akicheza na fikira zako amekumaliza. Ndicho anafanya shetani, anacheza na fikira zako ili akutoe kwenye reli, akutoe kwenye track. Alipotaka Kumaliza mwanadamu, alimtafuta Hawa, akacheza na fikra za Hawa. Haleluya. Akamfuata Hawa, akamkuta Hawa na zurura zurura bila kutumia fikra zake vizuri. Akamwambia eti Mungu alisemaje kuhusu tunda hili? Ili ajue fikira, ajue fikira, ajue fikira, ajue fikira. Ukimruhusu shetani ajue fikira zako, umekwisha. Ukiruhusu wanadamu wajue fikira zako, umekwisha. Fikira zako ndio asset ya maisha yako. Ndio asset ya maisha yako. Akamwambia eti unasemaje? Alikwambiaje? Si alituambia tusile. Wewe muongo wewe. Ukila utakuwa kama Mungu. Haleluya. Jua fikira zako, anakutoa kwenye mstari. Anakutoa kwenye mstari. Fikira ulionayo, what you think is a big asset in your life. Hallelujah. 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 Mtu hata ingilia maisha yako akupiga kama jua fikira zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. David Oyedepo wa Winners Church, watu walimtembelea kwenye kanisa lake ambayo ni kubwa sana. Nadhani katika Afrika kanisa lake ina nafasi kubwa sana, karibu inaongoza. Na walipomtembelea David Oyedepo, wakafika kwenye chumba kimoja ambacho ni kikubwa sana, a very big room. Wakamuuliza David Oyedepo, chumba hiki kikubwa hiki ni nini? Mbona hakina kitu ndani, hakina meza, hakina stuli, hakina kiti tu cha kukalia. Chumba kikubwa. Akasema this is my thinking room. Akasema hiki ni chumba changu cha kufikiri. Ninakuja najifungia hapa nafikiri. Nikijifungia hapa hamna atakayeniita baa, hamna atakayeniita nani. Ni ili ufanikiwe, make sure muda wako unaofikiri mambo yako ya mafanikio usiwe interrupted na mengine. Amina. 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 Jaribu kuzuia maroho mengine ambayo zuia muda wako wa kufanya nini? Wa kufikiri. Sema amina. Unabarikiwa. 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 Katika kufikiri sasa. Umeshafikiri, si ndio? Unakaa unafikiri, unasema mwingine anasema nabii nielimishe kidogo, umeenda elimu ya juu sana nachanganyikiwa. Okay, mimi bado mimi ni mwalimu. Kwenda kusaidia. Amina. Nimetoa mfano wa biashara yako labda unafanya, si ndio? Umeanza kuuza kitu pale soko kuu. Unachotakiwa kufikiri ni biashara yako ile, uifikiri. Haleluya. Usirelax. Kazi kwenda kununua mboga, kwenda kuuza. Kwenda kununua mboga, kwenda kuuza. No, utaboreshaje hiyo biashara yako? Amina. Utaboreshaje hiyo biashara? Kwa mfano, nyanya labda wanauza nyanya labda 100 unauza, na lakini unalangua labda nyanya 3, lakini unauza 100, shilingi 100 kwa nyanya moja. Unapiga mahesabu. Okay, wenzangu wote wanauza nyanya 100 100, mimi nikipunguza kidogo. Haleluya. Mimi nawaambia wateja wangu nitauzia shilingi 90. Amina. Amina. Tayari umeshaboresha, umejenga wazo, umefanya nini? Umeboresha. Hiyo kufikiri. Mteja akipita anaona mwenzako ni nzuri chini, mwenzako kule pia ni kama kwako, tena kwako imezidi, lakini yeye ni 100. Anakuja wapi? Haleluya. Hiyo ndio mfano wa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Mengine utaongeza mwenyewe. Sasa baada ya kufikiri, umeshafikiri nifanye hiki, nibuni hiki, nifanye hiki. Baada hapo nenda uwe mtendaji. Sema mtendaji. Sema kuwa mtendaji. Kuna watu mnabarikiwa na somo la leo. Okay, uwe nini? Mtendaji. Sasa ni wakati wako uwe nini? Uwe mtendaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtendaji. Take action. Nini? Action. Ukapata jibu, take immediate action. Usichelewe. Take action immediately. Uwe mtendaji. Katika utendaji ndio utaona mafanikio. Mambo unaona duniani tunaona hapa ni katika utendaji. Watu waliokuwa watendaji wameyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bila kuwa mtendaji hujafanikiwa. Nitatoa baadhi mifano michache. Kuna watu ambao wanajiita kwa jina kama Wright Brothers. Wright Brothers. Wright Brothers ni watu, ni familia. In fact wale ni ndugu, ni familia. Leo unaona watu wanapaa kwa ndege, watu wanaruka kwa ndege, watu wanaenda ngambo wapi Marekani kwa ndege. Imetokana na hao watu ambao waliamua kukaa wakawa watendaji. Haleluya. Walikaa wakawa watendaji. Wakafanikiwa kutengeneza ndege. Na mpaka leo mnaona nini? Ndege inatoka watu, group ya watu waliokaa wakafanya jambo. Wakafanya nini? Wakafanya jambo. Na leo unaona watu wanaruka nini? Wanaruka kwa ndege. Nataka nikwambie, watendaji, watu walioamua kuchukua action, watendaji ndio wameleta dunia kuwa hapa tulipo leo katika mafanikio yetu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Leo hii tunaruka kwa ndege sababu ya hawa watendaji walioamua kufanya kazi, kufanya utendaji. Kufanya utendaji. Sometimes unapoamua kuwa mtendaji utakutana na vizingiti, obstacles, vizuizi, yasiwe vyanzo vya wewe kukata tamaa. Hello? Haijalishi umefeli mara ngapi katika utendaji wako, kwa sababu hapa ndio wengi wanachanganyikiwa. Mbona nijaribu nikashindwa, mimi siwezi tena. Mbona nijaribu nikashindwa, mimi siwezi tena. Mbona nijaribu nikashindwa, mimi siwezi. Ndio maana Biblia inakataa neno kushindwa. Sema kushindwa. Biblia inakataa, inasema hata kama umeanguka mara 7 utainuka tena. Hata kama umeanguka mara ngapi utainuka tena. Usikubali mtu kukata tamaa kwa kuwa ulijaribu, ulichukua action ukafanya nini? Ukashindwa. Usikubali. Thomas Edison. Leo mnaona ma tube light, mnaona taa mwanga za tube light. Thomas Edison jaribu mara 999. Kila siku yuko kwenye sehemu yake, nini yake, anajaribu kutengeneza bulb. Alijaribu kutengeneza tube light. Anatengeneza, anatengeneza, anashindwa. Anatengeneza mwaka huu anashindwa. Anajaribu mwaka kesho anashindwa. Rafiki yake akamtembelea kwenye karakana yake, akamkuta Thomas Edison amechoka. Amekaa na viwaya, anaunganisha hiki. Akamwambia Thomas, ndugu yangu, utafanikiwa maendeleo ya NDV. Umeshajaribu mara 500. Mara ngapi? Achana na hii kitu bwana. Unazeekea hapa, jaribu kingine. Thomas mjibu hivi akamwambia, nimevumbua 500 za kushindwa. Nimevumbua kushindwa kwa mia ngapi? Sasa nakaribia kufanikiwa, nione majibu yangu. Hallelujah. Jaribu uchukue mfano wa Thomas Edison. Kama ulijaribu kuuza nyanya ukashindwa, sema nimevumbua kushindwa mara moja. Ukijaribu mara pili, nimevumbua kushindwa mara mbili, mpaka ufikie eneo ambapo utaona matunda yako. Utaona mafanikio yako. Utaona ushindi wako. Akamwambia rafiki yake, hii ni mara 500 nimejaribu, nimevumbua kushindwa, lakini sasa ninakaribia. Ilifika mara 999, Thomas Edison akawasha tube light kwa mara ya kwanza. Hallelujah. Hallelujah. Kama unabarikiwa, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mpigie tena Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Angalia wote waliofanikiwa. Hawakufanikiwa kwa ndoto kwamba walilala wakaamka wakafanikiwa. Ni watu waliosimama na ndoto, walisimama na maono yao, hawakuchoka. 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 Haikujalisha kwamba wamekuwaje. Walichokifikiria walisimama nayo kwenye maisha yao. Walichokifikiria hawakuona mawimbi yaliyokuwa mbele yao kuwatishia. Hawakuona mipaka iliyokuwa mbele yao kuwatishia. Hawakuona hofu iliyokuwa mbele yao kuwatishia. No, walisimama na maono yao. Walikuwa ni watu waliosimama kwa ajili ya mafanikio yao. Niseme nini? Lakini namuona Abrahama, Mungu anamtoa Abraham katika Uri ya Wakaldayo, anamwambia sasa is enough, enough is enough. Umekaa na wazazi, umekaa na wajomba, umekaa na shangazi, Umekula vya nyumbani. Sasa amka Abrahamu, tuondoke twende katika nchi ambayo wewe hujui sasa, lakini nimepanga nikupe. Huko utafanikiwa, utabarikiwa, mataifa yatakuwa mabilionea. Ngoja nikwambie habari njema, Abrahamu hakuogopa, japo hakujua hiyo nchi ni nchi gani, lakini alijua ipiga hatua ni sasa ili nifanikiwe. Namwambia mtu mmoja mwenye imani, najua umekaa eneo moja muda mrefu, ni wakati wa kutoka sasa. Ubilionea unakusubiri, utrillionea unakusubiri, biashara kubwa inakusubiri, mafanikio yanakusubiri. Nasema songa mbele. Sipati picha alipokutoka Abraham nyumbani kwao. Walimwambia Abraham, wewe ni mjinga nini? Unaacha miungu nyumbani kwetu? Unaacha baba na mama? Unaenda wapi? Eti napoenda sipajui, lakini huko nitafanikiwa. Huko nitakuwa tajiri. Huko mataifa watabarikiwa kupitia mimi. Huko nitaitwa baba wa mataifa. Nikupa habari njema. Huenda unaona giza uwe unapoenda, lakini huwa na nuru yako mbele yako. Naona mafanikio yako mbele yako. Naona ushindi wako mbele yako. Abraham kwa imani akasimama mbele, akasema nasonga mbele kwa maono na ndoto nilizopewa na Mungu. Niseme nani tena? Niongee kuhusu Yakobo. Yakobo anakimbia, anafika sehemu ambapo hapajulikani. Biblia inasema kwa panaitwa Luzu, na usiku analala, hana nyumba, hana kitanda, hana chochote. Jiwe ndiyo alichukua likawa mto wake. Lakini usiku Mungu akashuka kwa maono kwake, akamwambia Yakobo, nchi yote nakupa, mafanikio yote nakupa, mibaraka yote nakupa. Ngoja nikwambie, ngoja nikupe habari njema. Yakobo hakupanda ngazi, ila aliona malaika akipanda ngazi. Leo hauna mtaji, lakini leo unaona walio na mtaji. Naona kwako inakuja kesho, naona kwako inakuja kesho, naona kwako inakuja kesho, naona kwako inakuja kesho. Oh, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Abraham alichosema alipoamka asubuhi, akasema safari lazima iendelee, maono lazima yatimie, ndoto lazima itimie. Akasema Mungu Baba, na mimina mafuta yako kwenye jiwe hili. Sina chochote, sina kitanda, sina mtaji, sina biashara, sina mke, sina mme, sina pesa, lakini na mafuta na mimina. Mafuta ni neno la Mungu. Mafuta ni nguvu ya maombi, mafuta ni uwepo wa Mungu. Akasema naimimina mahali hapa, ukinibariki nikaenda kwa mjomba wangu Labani, nikawa na mbuzi, nikawa na ng'ombe, nikawa na mafanikio, nikawa na kondoo, nitarudi mahali hapa, nitakuja mahali hapa, nitakuja mahali hapa, nitarudi mahali hapa, ili nifanye agano upya na wewe, nitoe zaka yangu, nitoe sadaka yangu. Oh, mpigie Yesu wangu makofi. Yes. Yes. Niongee kuhusu nani? Namuona kijana mmoja mdogo anaitwa Yusufu, ambaye alikuwa haelewi anatokea wapi, anaenda wapi, lakini akiwa amelala usiku, Mungu alimpa ndoto. Yusufu akaona ndugu zake wote wameinama wanamsujudia, ndugu zake wameinama wanasujudia hata baba yake. Hii maana yake nini? Ndugu zake wakabeba kisa, wakabeba wivu. Si namwambia nani aliyoko hapa ambao unachukiwa na majirani zako, unachukiwa na ndugu zako, unachukiwa na jamaa zako, kwa sababu kuna maono ulionayo, kuna ndoto ulionayo, kuna mafanikio yaliyoko kwako. Unachukiwa na watu, wanaona ufai kwa sababu wewe umeenda shule, wanaona ufai kwa sababu wewe umebarikiwa. Woo! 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 Yusufu alisimama eneo lake, alisimama kwa zamu yake, hakuyumbishwa. Ndugu zake walipotaka kumyumbisha, alisimama kwa zamu yake. Walimchukua akamtupa kwenye shimo, alisimama kwa zamu yake. Walipeleka ripoti mbaya kwa baba yake Yakobo amekufa, alisimama kwa zamu yake. Walikuja wakamchukua mtumwa, alisimama kwa zamu yake. Walimpeleka wakamnunua, akauzwa kama houseboy, alisimama kwa zamu yake. Alipelekwa gerezani, alisimama kwa zamu yake mpaka ndoto yake ikatimia. Ndoto yake ikatimia, akawa waziri mkuu, waziri mkuu wa kwanza Mwisraeli katika nchi ya wageni ambao ni Misri. Naona mafanikio kwa mtu mmoja, naona ushindi kwa mtu mmoja. Najua huko kwenu, najua wewe ni mgeni, kuna malango yanafunguliwa kwa ajili yako. Naona mafanikio, naona ushindi wako, Naona mafanikio kwa mtu mmoja. Naona mtu mmoja. Naona neema kwa mtu mmoja. Naona kwa mtu mmoja. Najua kabisa hapo ulipo kuna jambo Mungu anajenga kwa ajili yako. Najua kabisa hapo uliko kuna majambo Mungu anafanya kwa ajili yako. Kama una imani, hebu nyosha tu mikono yako juu. Yes. Yes. Ni wakati wako anza kutafakari. Tafakari juu ya maisha yako. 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 Wakati watumishi wanapita kwako wanachukua makaratasi uliandikia. Yes. Yes. Yes, tafakari juu ya maisha yako.